Stori ya huyu binti imekwenda viral sana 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 kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakipokea habari tofauti tofauti na habari ambazo ni kama vile zinawavuruga watu kichwa, kwa sababu yanayosemwa huku na yanayosemwa huku ni tofauti. Alianza huyu binti akiweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa karibu na Diamond Platnumz kwenye matukio baadhi na mpaka kuvujisha baadhi ya chati zake na Diamond, huku akiweza kumwambia kwamba ana mtoto, ana mimba ambapo anatarajia kupata watoto mapacha. So bana, kulikuwa na stori nyingi sana ambazo ziliendelea kwenye social media, tukianzia pale Diamond alipokuja kuzungumzia hilo swala na akasema kwamba ameona kuna clip zinazosambaa mtandaoni zinazomuhusu. Clip hizo ni za zamani, na yeye Diamond alisema kwamba ni za mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia anasema kwamba aliachana naye takriban miaka miwili sasa. Lakini pia anasema nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha upya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia hizo clip kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Akamalizia kwa kuandika nashukuru. So bana, huyo binti baadaye akaja akavujisha tena chat ambazo ni mpya kabisa, zinaonekana kabisa ni mpya ambazo wamechati na Diamond. Yani ukiachana na kile anachosema kwamba Diamond ameachana na huyo binti kwamba mwaka 2023, bana huyo binti alikuja akaonyesha chat mpya na jambo kuamua kurudi upya, huku watu wakiweza kushtushwa, kumbe kweli jamani. Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameandika kiujumbe ambacho ni kama mfumbo kutokana na kile ambacho kinachoendelea. So bwana Diamond aliandika kwamba ukileta kwa muhuni tunaila hatutoi bunda, kwa utamu gani sintaupata hata kwa, akaweka hapo kuna sabuni, kuna mafuta, baby oil. Do, hiki ni kipande ambacho kinapatikana kwenye wimbo wake mmoja hivi ambapo Diamond aliimba hicho kipande. Kwa hiyo bwana ni kama vile amemdhihaki ama amemkejeli huyo binti ambaye anasema kwamba Diamond hamuhudumii, hamlipii kodi, licha ya mambo yote yale yanayoendelea, lakini Diamond haoneshi kuwa karibu na huyo binti kwa sababu huyo binti ni mpenzi wake. Yani yeye huyo binti anasema yeye na Diamond bado ni wapenzi. Kwa hiyo Diamond aliamua kuandika huo ujumbe, ingawa hajamtaji mtu yoyote, lakini tu kwa kile kinachoendelea inamaanisha kabisa kwamba Diamond amekusudia kuandika huu ujumbe. Kitendo cha kusema kwamba ukileta kwa wahuni, kwa muhuni tunaila na hatutoi bunda. Huyo binti alilalamika kwamba Diamond bwana amekuwa naye na alikuwa akimwambia masuala ya kumlipia kodi, basi Diamond anatoka kushoto, anatoka huku, anatoka huku, nifungulie biashara, Diamond anaingilia kushoto, atokea kulia. Kwa hiyo ni kama vile Diamond amejibu kwamba ukileta kwa wahuni tunaila na hatutoi bunda, yani akimaanisha hatoi pesa. Na akamwambia kwa utamu gani sintaupata hata kwa sabuni. Kwa hiyo bwana ndo hivyo mambo bado anazidi kupamba moto kwenye socials media. Haya ndo masuala ya wasanii ambayo vijana wengi wanakuwa na ndoto za kutamani ustaa, yani wanatamani aina hii ya maisha. Do, changamoto. Drop comment. Bye bye.